Zangu, hope you're well na mnaendelea vizuri. Leo tunatengeneza ngisi ama calamari wa kukaanga. Kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye channel yangu, karibu sana, ninakupenda, usisahau kusubscribe kwa ajili ya videos nyingine kila ninapoweka, na kama upo hapa kila siku jua tu ninakupenda sana. So basically hii ni seafood na ni nzuri na ni tamu, tutengeneze nyumbani. Hapa nina calamari zangu nimeshaziosha vizuri, nitaweka chumvi, kitunguu saumu cha unga, paprika pamoja na unaweza ukaweka limao kama utapendelea, lakini sikuweka. Hakikisha unachanganya vizuri kwa mkono mpaka wanakoti viungo vyako vizuri, na unaweza ukawacha kwa nusu saa ukaingia viungo vizuri, ama hata usiku mzima kwenye friji itakuwa ni sawa. Ukishafanya kama hivi, tutaendelea step number 2 ambao ni kuandaa vitu vyetu vya kumkoti. Hapa tuna unga wa ngano kikombe kimoja, nitaongeza chumvi nusu kijiko cha chai, nitachanganya na kuweka pembeni. Baada ya hapo tutakuwa na mayai mawili nimeyavunja, nitaongeza chumvi pamoja na pilipili manga, nitachanganya na kuweka pembeni. Pilipili manga sio lazima kama hautapendelea. Baada ya kuchanganya vizuri, tutakuwa na chenga za mkate na nitaweka video hapa chini nyingine ya kuonyesha namna ya kuandaa chenga za mkate nyumbani ama bread crumbs. Nitaweka pilipili manga kidogo, nitachanganya na kuweka pembeni. Hapa nitachukua calamari zangu, nitaanza kwa kukoti kwenye ule unga. Hakikisha imekolea unga vizuri kabisa kama hivi. Ikisha kolea utatoa, utadumbukiza kwenye mayai yako yale na yenyewe utazungusha kama hivyo, alafu utaenda kwenye chenga za mkate utazungusha tena kama hivyo, hakikisha imekoti vizuri, na unaweza ukaweka pembeni kwenye tray ama sahani na ukafanya zote ukazipanga sehemu kabla hujaanza kukaanga, ama ukawa umeweka mafuta yako pembeni na kila unapotoa hapo unakaanga, ila effective ni ile ya kupanga kwanza kama kwenye sahani, baadaye utakaanga. Baada ya hapo weka mafuta yako jikoni, yasiwe ya moto sana, yawe tu ya medium heat, yani moto kiasi, na utaweka calamari zako moja baada ya nyingine, na utaacha ziivie upande mmoja vizuri kabla ya kugeuza na kuzitoa zikishakuwa na rangi nzuri ya golden brown. Mimi kuna wakati nilijisahau, kwa hiyo nyingine zilikolea sana ubrown, lakini bado hazina shida. Kama utataka rangi ile ubrown wa mbali pia it's okay, utakuwa na control hapo as unakaanga. Hakikisha moto wako ni mdogo mdogo vizuri, yani wa size, ili calamari zako ziive mpaka ndani na zile chenga za mkate ulizokoti nje zisiungue, maana ikiungua pia inaweza kukupa discomfort kwenye kula ama kiungulia. Kama wewe sio mpenzi wa seafood, calamari ni samaki wa kwanza naye kwa sababu hakeri, ni mzuri na hana utofauti. Baada ya hapo utasave pamoja na hii sauce yetu ya mayonnaise. Nimechanganya mayonnaise kijiko kimoja, mustard sauce kijiko kimoja na tomato sauce kijiko kimoja, nikachanganya na ikawa tayari. Ni nzuri sana kwa ajili ya kulia calamari zako. Natumaini utakuwa umejifunza, umefurahia. Ukienda sokoni ama supermarket, nunua ngisi ama calamari, andaa na ufurahie. Please subscribe. Bye dears.